Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazee, na karibu kwa YouTube channel yangu mazee, na if you're new here, karibu, karibu sana, karibu sana. If you haven't subscribed mazee, feel free kufinya hiyo subscribe button, alafu utakuwa notified every time nina upload a new video. Mazee, na notification gang mazee, Premier gang, asante sana, asante sana kwa support mnanipatia. Another day another dollar watu wangu. Leo tuko hapa hivi kuongelelea about the EB5 investor in investor visa mtu wangu, investment visa. Program yenyewe wanaita Immigrant Investor Program. Tuko na details kibao mazee, na kama kawaida nawapeleka na mtaratara, nitawapatia mazee, nitawapatia everything you need to know kama unakuja hapa hivi mazee na EB5 mazee, na hopefully mazee mta nini itakuwa nini, hii ni opportunity poa kwa wale watu wako outside the US na pia wale watu wako inside the US. Na nikiwa take through hii process nita discuss opportunities za process ya wale watu wako nje ya US, alafu tuta discuss wale watu wako ndani ya US. So iko available kwa everybody. Alafu tuta discuss mazee do ngapi, requirements, everything you need to know ku go through hii process yote mazee. Kama kawaida, leo ndatumia pia uscis.gov kuwapatia information mazee, juu information is power, na nataka niwapatie information mazee, mkuwe ready. Aya, sawa. Tukianza hapa hivi mazee, hii program ilianza 1990, ilianza 1990 mazee, na aim ilikuwa kunini, kustimulate economy, US economy through job creation. So unakuja hapa hivi mazee, una invest capital yako, alafu una grow nini, una grow economy ya the US. Tuteremka hapo, hii kitu ilianza 1990, ni nini, ilianza as a result of nini, direct investments na nini, alafu after some time wakakuja wakaanza vitu zinaitwa hizo regional. Tutakuja kuongea about nini. So ukikuja kuinvest, requirements ni hizi, sawa? Requirements kama unaanza biashara mpya, ndio hii wanaita a new commercial enterprise, sawa sawa. So unaweza anza yako directly, hiyo direct investment, ama pia unaweza tumia kitu inaitwa hii nini, regional center. Regional center by the way, inachukua, so unaweza fanya direct investment, ukuja hapa hivi mazee ufungue biashara yako mwenyewe. Ultimately, ile kitu wanataka kuangalia, wanataka ucreate 10 direct employment, nini, uandike watu 10 wa Amerika. So unaweza tumia hiyo njia ya direct investment, lakini ile kitu watu about 95% ya watu wanatumia EB5, wanatumia regional centers. So ni kitu tayari isha creatiwa, kitu tayari isha creatiwa. Alafu wacheni ni washow, sawa? So wanakwambia hapa hivi, hii ndio hii regional center, una direct invest kwa hii regional center, ama nini, ama ni a new commercial enterprise iko located kwa a regional center. Wako na wamezicategorize differently mazee. So ukifanya direct investment lazima ukuwe na direct, wanataka at least 10 employment, uandike watu 10. Lakini ukitumia hizi regional centers, kitu mzuri ni inakusaidia kwa sababu kuna vitu si lazima uemploy watu directly, inaweza kuwa kuna indirect jobs pia zinaingia kwa hiyo scenario. Haya, teremke hapa hivi chini mazee, tubonge, sitaki kuingia detail sana, sitaki kuingia detail sana. Haya, so wanataka nini? Wanataka capital. Capital inaweza kuwa cash, inaweza kuwa mashamba, inaweza kuwa assets, tangible assets, nini, whatever you are investing in, sawa. Alafu cash obviously ni cash, lakini ukitumia Ukitumia nini, ukitumia assets, wanazivalue at the fair market value, fair market value ya hiyo kitu. Alafu anakuambia hapo hivyo zile vitu si assets. So kitambo ilikuwaga, hii ndio ilikuwaga minimum investments before nini, before March 15 2022. Walikuwa wanataka minimum investment ya 1 million kama una nini, kama una apply, una nini, unafanya direct investment. Alafu ukitumia hizi ma regional center walikuwa wanataka 500 500,000, lakini wali change. So after nini, after March 15 2022, of which ndio tuko, wanataka minimum investment kama unachapa direct, kama chapa hizi unakuja unafungua biashara yako directly, wanakuhitaji 1 million na 50,000 US dollars. Lakini ukitumia hizo manini, ukitumia hizi ma regional center, hii targeted employment area investment amount ni wanahitaji 800,000, 800,000. So na of which nimewaambia 95% ya watu wanatumia ma regional centers. Hawakuji kuninia, hawakuji kufungua biashara yao wa fresh from the beginning, scratch, kuja hapa na nini. Aya tunini hivyo. Alafu kitu nilikuwa nataka, wacha ni share hii kitu ya nini, regional center. So hii regional center, ndio kuwe regional center lazima u go through process. So we ukikuwa tu investor, utake kuinvest kwa nini, ukikuwa investor utake kuinvest kwa regional center, hii ni kitu tayari ishavetiwa, sawa? So ishavetiwa na USCIS, isha go through your process yote. So wewe unakuja kama investor, una invest kwa hiyo biashara iko nini, na ndio nimewaambia 95% ya watu wanatumia regional centers versus kuanza kitu afresh, kuanza kitu afresh. Sawa, tuanze process mazee, niwaongelesha process ya tuseme uko outside the US, sawa? Uko outside the US, uko na hii 800,000, unataka kuinvest. Hii process yote wacha niwapeleke through process yote, niwaongeleleshe nini, timelines, inachukua how long, na process yote mpaka ile siku utaingia, utanini, utapata green card yako, nini, hizo story zote, sawa? So ukiwa outside the US, process ya kwanza ni kunini, hizi do una invest kwa economy ya US. Hizi do kuna na no wonder hii process mara mingi unatumianga lawyer, lazima udocument source ya hizo do. US government haiwezi kukubalisha ukuje uinvest pesa anyhow tu na hawajui hii pesa ilitolewa wapi, mtu wangu. So lazima ushow USCIS hii pesa ilitoka wapi, ulipata wapi hizi do. Na hizo sasa lazima uakauntie hizo do. Hizo do ni biashara ulifanya, ni nini unafanya. Na sasa hapa lawyer ndio anakuja na kusaidia kunini, ku collect nini zote, everything that you need, kwa sababu lazima udocument pesa zako zile unataka kuinvest, uambie zilitoka wapi before wazichukue waeke kwa nini, kwa investment fund, sawa? Alafu mazee, ukisha go through your process ya kunini, ya kudocument mali do imetoka, una file application for a conditional green card, ndio hiyo inaitwa. So kama unafanya direct investment, ndio hiyo inaitwa I nini, I-526, lakini kama unatumia regional center unatumia I-526E. Hii process ni hii application inachukua between 18 to 24 months. Wanaicheki, wana verify, wanacheki, wana verify. Obviously hii inaendanisha na pamoja na nini, usha prove hii do ulitoanga wapi na nini, hizo story zote, sawa? So direct investment tuliangalia tukaona ni mita 1 na 50,000, alafu ukitumia regional center, mtu wangu, unatumia 800,000, sawa? So hiyo process ina reviewiwa na nini, wakisha approve hiyo process, Wanafanya kitu inaitwa approval of application for a conditional green card. So unapewa conditional green card, mtu wangu. Unapatiwa conditional green card ya conditional green card ni ya 2 years, ukumbuke. Sawa, lakini uko tu hapo mtaa, process yako imereviewiwa, waka approve, wakisha approve ndo unapelekwa kufanya the next process. Next process ni kwenda kwa embassy kupiga interview. Kupiga interview ukiwa pale hivyo. Hii process inachukuanga 6 months, about 6 months. So ya kwanza ilikuwa 18 to 24 months wao kuangalia application yako, alafu between wewe kubukiwa interview na nini inachukua about 6 months. Sawa. So ikifika hapo, mtu wangu, unaingia embassy, ushajaza DS 260 bana, unaingia pale hivyo nini consulate pale embassy, unapiga interview. Ukishapiga interview wanakunini, wanakupatia immigrant visa. Ukidungwa immigrant visa, juu na hii EB5 ni permanent. Sawa. Ukidungwa immigrant visa, mtu wangu, hii immigrant visa ukishapewa, ukishaapproviwa, uende pale US Embassy upige interview. One of the things pale hivyo kwa interview wanataka bado kujua hii pesa ulitoa wapi. Hii pesa ulitoa wapi, una investia wapi, of which hii ni process umekuwa ukigo through. Juu usha go through na lawyer wako, usha decide ni regional center gani unaweka do zako na nini. So pale hivyo ni maformality maze pale kwa embassy bado wanataka kujua hii pesa ulitoa wapi. Unaenda pale una explainia na nini. Wakishakupatia visa, ushapewa visa, uko na 6 months ya kuingia US, just like any other immigrant visa, uko na 6 months ya kuingia US, sawa? So unaingia hapo US. Ukishaingia US, wanakudunga kitu inaitwa conditional 2 year green card. Tunajua green card upatangi ukiwa outside. Green card unakujanga wanakutumia hapa ukishalanda hapa US, sawa? So unalanda hapa hivi US, unapewa hiyo 2 year conditional green card. 2 year conditional green card. So 2 years ni 24 months, lakini wanakwambiaga unaweza file kutoa conditional 21 months, sawa sawa. So 21 months, alafu requirement mazee, lazima ucreate at least 10 jobs. 10 jobs. Ukitumia regional center zinaweza kuwa direct, indirect jobs, sawa sawa. Na hizi ma regional center zimeshavetiwa, mtu wangu. Hii ni design wamevet hizi ma regional center, wamejua ni kitu itakuwa ita work out. So au hawatakuwekea tu do yako ingie kwa nini, kwa vitu za wana. Hii ni kitu ishavetiwa, isha go through process nini yote before upewe opportunity ya kuinvest kwa regional center, sawa sawa. Watu wengi wana prefer kutumia hizi regional center kwa sababu ni kitu USCIS washa vet, ishafanyiwa process, versus wewe kwanza process yako mpya we mwenyewe. Alafu pia mazee ni unahitaji do mingi, 1 million 50 thou versus 800 thou, 800 thou, sawa. So hiyo conditional mazee, after 21 months ndo unapiga application ya kutoa nini, ya kutoa conditional. Application ya kutoa conditional mazee inaitwa I-829, sawa sawa. So ukipiga hii application watoe conditional ndio upewe ile green card ya nini, ile green card kubwa, sawa sawa. Hii process inachukua anywhere from 30 to 36 months. Lakini during this whole process bado uko legal, bado uko in status, hautoki status. So si ati unakaa tu hivyo nde. Wakikupatia green card, by the way, ikiapproviwa unapewa 48 months. So inacover nini bana? Hautakuwa out of status, utakuwa out of status ukigo through hii process yote, sawa sawa. So wakisha go through hii kitu, waangalie, wa make sure umecreate zile jobs na nini, watatoa hiyo conditional, watoa hiyo conditional, wakupatie unconditional green card, ndio wakupatie unconditional green card. Yeah. Na hiyo ndio process mazee, ukiwa outside the US, ukiwa outside the US. Na ukiwa ndani ya US process ni gani? Wacha nikuninie. Sawa, uko ndani ya US na hii ni kitu So uko pale hivyo na una do pale, unaweza afford hiyo 800,000, mtu wangu. Uko pale uko na F1, uko pale uko na work visa, unajaribu kushangaa ni aje, ni nini nitafanya mtu wangu ni change status, juu uko pale una struggle na nini, lakini una pesa, una pesa, sawa. So ukiwa na hiyo do hiyo nini, ukiwa na hiyo 800 thao mtu wangu, unaweza anza hii process, sawa sawa. Process ya kwanza kama kawaida, lazima udocument the same same thing, lazima udocument source ya hizi funds, hizi do zilitoka wapi. Si ati story za kwenda pale hivyo ma corruption na nini umeibia watu, ati hii pesa lazima uproof mahali umetoa, ni biashara gani ulifanya, lazima uproof, sawa sawa. Alafu tunaenda kwa process ya pili. Process ya pili unaweza zifanya, unajua pale hivyo ile ukiwa outside the US unafanya process nini moja moja. Hapa hivi unaweza file hizi forms pamoja. Unaweza file application ya conditional green card, hiyo nini I-526 na I-526E. Unaweza file adjustment of status I-485, so uadjust kutoka F1 mpaka hii green card, EB5, ama alafu pia una file work authorization. Work authorization ndio ufanye kazi US. Ndio inaitwa I-765, I-765. So work authorization unapewa, inakuja within about 6 months hivi. Inakuja within about 6 months. Alafu mazee, hiyo ushatuma manini zote, ma document zote kama kawaida, everything that you need. Na hapa hivi ndio na recommend utumie lawyer, juu hizi ni vitu zingine ni complicate, lakini pia unaweza jifanyia kama wewe uko hiyo level, unaweza piga research na nini, sawa. So after ushatuma hiyo application, alafu by the way kitu wanasemaga, juu hizo ni forms ni tatu, usitume check moja, tuma check different for each form. Wanasema wata reject ukituma check moja ina cover hizo form zote, sawa. Sawa. So hii inachukua the same same inachukua between 18 to 24 months hii story yote kuapproviwa, sawa. So wana kunini, wana kuapprove nini, wako nini, musi confuse hapa hivi, sitaki ni wa confuse, sawa. Work authorization inakuja within 6 months, lakini approval ya hii nini, hii ya process yote ndio inachukua 18 to 24 months, sawa. So we uko na work permit, uko na work permit unaweza fanya kazi, uko na work permit unaweza fanya kazi, sawa. Alafu wakisha review hiyo application yako na nini, hizo application zote wanakutumia conditional green card. Conditional green card ni hiyo 2 year, mtu wangu, na 2 years anakwambia 2 years ni 24 months. So lakini wanakwambiaga unaweza file kutoa hiyo conditional 3 months before. Naona nimeandika hapo 21 months. After 21 months una file, una nini bana, una file, una nini, una file application ya kutoa conditional green card, ndio hiyo form I-829. Hii process inachukua the same same time frame, inachukua between 30 to 36 months, lakini by hii time bado uko na green card, mtu wangu, huko out of status, hakuna any gaps. Wanakupatia hiyo nini, wanakupatia hiyo green card ya 48 months after hapo, mtu wangu. Alafu so ukisha nini, the same same process, wanaangalia umecreate hizi 10 jobs na nini, alafu wanakutumia hiyo nini, wanakutumia hiyo unconditional green card, wanakutumia hiyo unconditional green card. Aya, so mtu anauliza, okay, niliinvest hizi do nitarudishiwa hizi do? Answer ni yes, utapata investment yako back. Investment yako utarudishiwa. Utarudishiwa investment yako ukimeet conditions mbili. Ya kwanza, lazima ucomplete hiyo 2 year conditional green card. Sawa sawa. Ukisha complete hiyo conditional green card, the other process unafaa kucomplete ni hiyo loan inakuwaga na nini, na term. So lazima hiyo loan term expire. So between 5 to 7 years ndio utakuja. So tuseme ulikuwa umepata hiyo nini, hiyo conditional. Sawa? Hiyo conditional, mtu wangu umetoa conditional, alafu loan term ilikuwa 5 years. So ushatoa conditional, after 5 years unapata do yako back.
Lakini pengine ulipata hiyo conditional mazee, ulipata conditional in 4 years, unaongeza miaka zingine 2, unapata pesa yako mwaka ya sita, mwaka ya sita. Nimejaribu kunini sana juu nilikuwa nataka nikimbie niwapigie information mazee, nimeicombine sana, nimecombine hiyo information sana, lakini kama kawaida watu wangu nitawawekea link hapo hivyo msome. So hii nini ni poa. Hii si nini mbaya by the way. Juu hiyo do itarudi. Do itarudi, green card pia utapata. Sawa? Na si lazima by the way, unajua si lazima ukuwe hapa ndani ya US. History yote inaweza fanyika na unafanya shughuli zako. Unafanya shughuli zako anywhere una uko. So si lazima ati ukuwe ndani hapa US mtu wangu. Unaweza kuwa hapa ama ukuwe nje. Na hii process yote ina go through. Bora kama una do. So kama una do mtu wangu, pesa yako imekaa hapo, hii ni njia moja ya kupata green card, ya kupata green card. Na hopefully nimechanua watu hawakuwa wanajua story ya EB5. Hiyo ndio process ya EB5 mtu wangu, nimejaribu ni kubreak it down as quickly as possible. As quickly as possible. Kama kawaida mazee, niachieni maswali. Bana, finya hii, finya nini? Finya subscribe mtu wangu. Mimi nakwambia nakuleteanga information hautapata kwa content creators wengine buda. Hii ni kitu nimeenda nikachimbia, nikapiga research, nikakuwekea hii, nikakuorganizia vitu, nikakuwekea hapo mtu wangu mpaka ukuwe seti. Sawa? So finya hiyo subscribe bana, finya subscribe, finya hiyo notification bell, alafu utakuwa notified every time nina upload video mazee. Nina upload video na nitazidi kuwachanua. Nitazidi kuwachanua mazee. Alafu pia man, bana, niachieni likes, usitoke bila kuacha likes mazee. Usitoke bila kuniachia likes. Ukisikia utanibariki ni sawa, nibariki pia. Hiyo sijakataa mazee. Lakini man, bana, hopefully umebarikiwa mazee, na congrats sana kwa wale watu wote wanapata visa. Congrats sana kwa wale watu wote wanapata visa mazee. Mi nafurahi sana mazee nikisikia Sonko De alikuwa hapo hivyo, alikuwa na hii pesa kwa mfuko. Na iko inamsaidia hivyo sana, akachukua hii do, aka invest, ika create my employment mtu wangu, alafu akapata green card, aka nini. Mimi naweza furahi sana mazee juu hii ni kitu mazee ina nini? Nakupatia motisha ati nimeenda nikapiga hii research, juu si research rahisi by the way. Hii kitu si research rahisi. So mi ndafurahi sana by the way nikisikia buda huku waste time yako. Huku waste time yako, mi ulinisaidia sana, ulienda ukafanya hii research na hii research ikanisaidia. Si ni hivyo watu wangu? Na kuna kitu kingine tumebakisha. Si ni hivyo? Na Kamenyuria, eh? Fiti man, fiti man, fiti man mazee bariki.